Know what free is, nigga? What's free? Free is when nobody else can tell us what to be.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Boni Khalwale, you are the one who introduced President William Samoei Ruto to Western Kenya politics. That's why you are UDA senator in Kakamega, in a region where all the seats were taken by ODM. What do you have to tell Kenyans about the kind of president William Samoei Ruto is?
Your Excellency, we respect you. We voted for you. Mimi ndio nilikuleta Luhyaland. Sasa sisi tunataka tukikutana na wewe tusizungumze mambo yenye unataka kufanya, tuzungumze na wewe mambo yenye unafanya. Hizi barabara miaka imepita 3, the story is the same. Tutafanya, tutafanya, tutafanya. We have appealed to the president. Maneno ya tutafanya, mwaka wa kwanza imeisha, wa pili imeisha, wa tatu unaenda. Hiyo siasa sio siasa ya kutegemea. We want politics that deliver. Makhuwa kokhubola nakhola nakhola niba mwenye mwenye nenda banga.
That is UDA Senator Kakamega Boni Khalwale who introduced Ruto to Western Kenya politics. Anaambia watu wa Western Kenya, they are so tired of the kind of mediocrity leadership that Ruto is showing. That now for the third year, Ruto has been calling Western leaders to the State House. Each year, tutafanya, tumetenga, tumeweka mikakati on the same roads. Wanarudi second year, wanaambia sasa, Mr. President, surely hizi barabara last year tulisema the same thing. Anawaambia sasa tumeweka mikakati, tutafanya, tumetenga. That year before Ruto aende Msangarire, wakamwambia now president, you are so tired. What is this now? Watu wanaona nyumbani kama si ni waongo. You know, Ruto doesn't have conscience ya kusema ni muongo or something. Ruto can lie even 1,000 times the same person na haonagi ubaya. Then akamwambia msijali, this time and then muambie tumetenga, tumepanga, tumeweka mikakati. Now Boni Khalwale is saying that he's so tired of that nonsense that hata hajui kama wakiitwa State House tena as Western leaders kama ataenda, because anajua ni the same same stories za tumetenga, tumeweka mikakati. And he's asking Kenyans, which among you Kenyans is ready to go with this nonsense till 2032? Because you people think we hate Ruto, my friend. This guy is a mediocre. Look at the papers today. The papers today saying costly tours of Ruto. Alitoka Nyanza, akaenda Western, akaenda sijui Elwak, Modogashe, Mount Kenya. Right now Mount Kenya, most of the shopping centers, watu wamelewa kulewa. Why? Because pesa, taxpayers billions zilikuwa zinatumika huko. Watu walikuwa wanakuja, mtu anaulizwa, wewe unafanya kazi gani? Anasema mimi maybe kazi yangu ni kuuza duka, napataka 3000, ambao usijali hizo pesa utapewa. Mwingine anasema mimi sifanyagi anything, wewe utapewa 1500. Walimu wanakatwa pesa, madaktari wanakatwa pesa zenye hata wanalipwa vibaya, zikuje zitumiwe on this kind of nonsense. For the last 3 years now, Ruto has been on top of vehicle, and you Kenyans are not tourists in this country. You know what I'm saying is true, but he's not even launching a toilet. Kazi ni kuli-launch things that even launched in 2012. Anakuja tu analilaunch, anafukua mpaka mapipes zenye zilikuwa zimewekwa chini za sewerage azilaunch tena. Is that the kind of president you want? As a Kenyan right now, your relative akuwe msick, uende hospitali, hakuna madawa. Most of the big hospitals right now, if you are a patient in Kenyatta, KU Referral Hospital hapa hii iko Thika Road, you know the truth. Venye conditions za hizo hospitali zinaenda. If you come from Eldoret, Moi Teaching and Referral, and you have a sick patient there, you know the truth. Hata ukuja hapa useme utatest sijui ni mtu, and you know the truth. Those are the giant hospitals of this country that are going down. Na huku chini. Na huku chini. Ask the people, contractors or a person who had a business, he will tell you the reality. Wengine wajisema, oh, mimi na close biashara, nataka kujaribu kitu kingine, my friend. Akwambie ukweli, things are not working in this country. We are taking very expensive loans whereby we have told we have to integrate refugees only to come Kenya. Hizo pesa zianze kutumiwa na watu kununua mashamba Australia, kununua maflat Dubai, zinabaki hapa, wanazunguka the whole country na machopa na machopa at development tour, and they are not even launching a toilet. Shame on us Kenyans if you can vote such kind of leadership 2027. 2027 we are going to launch for a Kenyan who has solution.
Boni Khalwale this week on Senate said that this is how you know that this country, Kenya, is truly in the trenches.
Because we have started having diseases that are commonly found in states that have governments that do not function and in states that have war, like Sudan and South Sudan. That disease is called black fever or Kala-azar. It has started manifesting in Marsabit. Let us pray to God it does not come to the highly dense, the populated counties, because we are going to be in a lot of trouble, and especially because our health sector is failing or has failed. And do you know why it's failing? Because the control of budget is telling us that 1.3 trillion Kenya shillings, which happens to be a third of our budget, has been withdrawn in cash by both national and county government. We cannot account for this money because the way it was withdrawn was illegal and unlawful by the government of the day. One.
Si niliwaambia mambo ya broad based government Waluhya sisi tumeachana nayo. Huyu ni nani? Boni Khalwale, bullfighter. Mtu mwenye anasema yeye ndiye aliingiza Ruto Western. Na kwa hiyo speech akiendelea anasema imefika mahali Ruto akikuja kuongea na Waluhya inafaa aseme, because this is the third year after Ruto was elected. Aseme zile 1000 kilometers zenye alipromise Waluhya amejenga, yes or no. Si ati atatujengea, atatujengea siku gani? 3 years amekuwa akifanyia nini Waluhya? Ile hospitali badala ya kutupea sisi amepeleka Kisumu. Sisi atatufanyia nini? Ama ametufanyia nini? Before 2027 akuja tuombe kura. Kwa sababu Ruto akuji kutuomba kura ati ya kukuwa president first term. Already ashakuwa president. Anakuja kutuambia mimi nilipeana bonus ya farmers wa Mumias Sugar peke yake. So inafaa tuambie na wale farmers wa West Kenya nani atawapea bonus? Ama wasio farmers kama hao farmers wengine wenye wanapeleka miwa Mumias. Wale farmers wenye wanapeleka miwa Nzoia nani atawapea bonus? Nani atawapea bonus? Hizo ndio maswali zenye Ruto inafaa aanze kujiuliza. Sawa. Ruto kama ameamua anataka kufanya siasa yake na Wetangula na Mudavadi, wafanyie State House. Hao wazee wawili hao ni chakula, wakishapewa chakula na magirlfriend zao wapewe kazi. Lakini leaders kama Khalwale, Sifuna hawakubaliani na hii serikali kabisa. Na this is one of the best moments to be alive ama kukua kama Mluhya when you see kuna brave leaders wenye wanajitokeza na wako ready to ask such hard questions to leaders na wako ready kufightia Waluhya na kumake sure kuna vitu zenye zina trickle down to our community kama other regions, especially when we are the second largest community in this country. We need some respect and our region needs development. Sawa, si ati kuchukuanga huyo akina Popo hao wawili, hao wazee wawili wakishapewa kazi unasema ati the Luhya community has been taken care. Hapana, hizo ni tumbo mbili, zikishashiba hizo haziongeangi. Waluhya tuko na barabara zenye zinafaa zijengwe. Waluhya tuko na cash crop which is sugarcane, inafaa iangaliwe. Waluhya tunafanya farming ya mahindi, Inafaa tupewe mbolea, yanipata seeds. Tunataka barabara zijengwe, tunataka stima ziconnectiwe. And Boni Khalwale, thank you, thank you for doing that. Najua maybe wanaweza kutoa hiyo kiti ya minority nini majority whip huko kwa Senate, but continue asking those hard questions ndio 2027 as a community sisi Waluhya tujue nani mwenye ako na good intentions na community yetu, ndio tuweze kumsaidia kuwa president. Kama ni mtu mwingine akuja tuambie sisi tutafanya hivi na tutafanya hivi na tuandikiane chini. We don't want empty promises kama hizi zenye Kasongo ametuambia, we don't want them. Kasongo amalize hii term yake aende wakiwa na Mudavadi na Wetangula.
Jana nimekutana na vijana wote wa Western wote wa kutoka Bungoma, Busia, Kakamega, Vihiga na ajenda moja. Ajenda moja kwa sababu for the last 30 years our nation has never united. Our movement yetu ya Western ama jamii yetu haijai kuwa united. Si vile wakati wa Wamalwa Kijana, ile wakati wa Masinde Muliro, Ndio tumeangalia kama vijana tukasema kama tutaendelea kuangalia, tungoja akina Musalia, tungoja wakina Wetangula, ati wakuja watupange sisi, hatutaenda mbele. Na sisi viongozi vya Western, viongozi wa Western tumedharauliwa sana. Unapata wanaenda kule Western, wanaenda kule State House, ati wanaenda maendeleo. Wanaenda huko wanapatiwa pesa kidogo ya kama shilingi 200,000, na wanaenda kunywa chai na wanarudi bila. Hiyo ndio ilifanya mimi Peter Salasya nilikataa kwenda State House.
Kama kuna kitu ya maana ishaifanyika kwa community yetu ya Waluhya ni PK Salasya kuzaliwa. Huyu jamaa ndiye atakuja kukomboa Waluhya. Huyu Salasya inafaa achungwe na inafaa aombewe. Kama wewe ni Mluhya na uko mahali, before ulale, kaa chini, ombea PK Salasya, Mungu aendelee kumlinda. Na uliona ni threat sana kwa politics ya Kenya, ni threat sana. That's why unaona ile siku huko Nyayo Stadium waliamua kumpiga. PK Salasya amekuwa akizunguka Western, Na young leaders. Amekuwa akizunguka the whole Western region akiwaambia the need ya ODM itoke na Waluhya wote waungane. Kwa sababu gani? Kwa sababu leadership yenye iko saa hii ya Mudavadi, Wetangula na Atwoli hakuna kitu yenye inasaidia community yetu. Mnasikia vizuri? We are the second largest community in Kenya after Wakikuyu. Ukiingia Central, zile mabarabara zimewekwa huko za lami. Central connectivity ya stima 99.9 connectivity. Yaani huko mpaka chief alikuwa, Uhuru akiwa kwa kiti, chief alikuwa analazimishia watu wa kuweka stima free. Western mnajua stima sijui mpaka ulipe sijui ni 40,000 sijui 80,000, hizo pesa zote compared to Central. Na ushuru tunakatwa sisi wote. Lakini unajua kwa nini wanafanywanga hivyo? Time ya kuvote wana voting as a block, wana making sure wako kwa serikali, na wakiwa kwa serikali wako na usemi. Si unaona sasa hii hawataki mambo za Ruto? Hawataki. Na ukiangalia ma CS ni karibu 11 ama sijui ni 10, ma PSs wako lakini hawataki. Hao wanangoja tena kuform the next government. Kuform the next government, uliona pia pesa zenye Ruto ametumia huko kwa hii tour yenye amekuwa. Unaona, hata sisi Waluhya, sisi ni Wakenya kama watu wa Central na tuna deserve kufanyiwa maendeleo. Barabara hizi Ruto anakuja huko akilaunch za uongo. Sisi tunataka hii time nyingine. Sasa hii hakuna kitu itafanyika. Sasa hii tumekubali. Hii time nyingine 2027 PK Salasya na Malala na leaders wote na Natembeya wataunganisha Waluhya kwa negotiation table ya kuform the next government. Lazima tukubaliane. Zile 1000 kilometers zenye Ruto alitupromise kwanza zinafaa zijengwe. Hiyo lazima tuandikiane chini. Achana na zile kandarasi zenye Wetangula aliandikiana chini za kupea mabibi zake kazi. Hapana. Tunataka ku make sure Western iko well connected. Transport, barabara zijengwe, stima ziconnectiwe. Na kama kuna mtu mwenye anafanya hivyo, Salasya aendelee hivyo. Na urge all leaders, young leaders, muendelee kusaidia Salasya kufanya hivyo. Wakina Cleo, shikilieni hapo hapa. You are the future of the Luhya community.
Kisha hakuna rais amewahi enda term moja Kenya. Hatutakubali kufunga virako Nairobi kuja reserve. Hapana. Ama mulitutuma sisi tuende Nairobi turudi nyumbani? Si tu lazima tuamalize 10 years. Maiona rais anaenda one term. Hata wakati Kibaki alipata shida, si alifanya ukarabati mpaka akarudi kwa kiti. Mimi nataka niwahakikishie, ukienda Coast, uende Northeastern, uende mpaka hapa Western, Luo Nyanza na hapa Rift Valley, hii yote asubuhi na mapema before hata 90 minutes ishe, William Ruto atakuwa amekuwa re-elected with over 90% of votes cast in the Republic of Kenya. Ukiona hawa kama akina Karua, akina Kalonzo, hawa ni watu wanaweza shindana na William Ruto? Hata ukiketi tu nyumbani upime tu, wanaweza shinda William Ruto? Kwanza hawatakubaliana candidate, hawatakubaliana chama, hawatakubaliana sera. Sisi mpango yetu itatusaidia ni Rais William Ruto amalize hii kazi 2 years.
You like we, you like we, where them a fight we, fight we, fight we. You like we, you like we, chew in a bone, a bite it, bite it. We Trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them that one.